Mwenye anaoshaga gari ndani, see, he can do that for you. Then he was asked by a guy, how much does it? Because we had not talked about the issue of pricing. Eh? He said, si kuosha gari hata ndani yote ni 500. Then he was told, yeah, if it's a upholstery and he is charging 500, that's okay with me. Can I tell you, niliosha hiyo gari the whole night, only to be paid 500. But I learned a lot. Then akikuja, because it's your first car, nakwambia dashboard hii na hapa haifanani. So something like it's a sunless. Ikihit the headlight ya gari, huwaga ina turn yellow. So that's the second thing I taught myself in YouTube. So headlight restoration na sasa hii kuoshaosha magari. So I have just dusted it off. Nimetoa toa the dust which was there. So this is the time now you apply the foam cleaner. Yes, the foam cleaner. Sasa ndio inapigagwa hivi kidogo kidogo, unaigusia juu, unaigusia juu, this way, this way, because sometimes it end up peeling you off your fingers, eh? If you don't have the right apparatus, eh? Kwa wipers, eh? This is now my main thing, eh? Ukitoka kwa nyumba, you may fail to do anything else, eh? Kuosha hivyo tumeosha gari ndani, you can stay a week or two kama haujapata gari ya kuosha, but you'll never fail to sell a wiper in a day. They vary in prices. They also depend with the way you negotiate with the customer. Now also the type of wiper. Nimesema I basically deal with three types of wipers. There is this zinaitwa soft wipers.
So kuweka wiper.
It's complete. It's the easiest thing. But ukinunua wiper na if you don't know how to kuweka, some people find it complicated. Na it's just that. Actually, inserting a wiper should take less than 20 seconds. Kama hii soft wiper unaifinya hapo, inajifungua, unaitoa. Na kama haujui, kuna watu wananunuaga wiper, then hii ingine unaifinya hapa, unaifinya hapa, unaianzia nayo hapo, unaigiza hapo, ukiingiza hapo, inastahili kutoa kasauti. Kama haijatoa kasauti, unajua haijaingia poa. Yes, hivyo. Yes. Na sasa hizi zingine hazinaga kazi ingine.
Ladies and gentlemen, this is Countdown 2022, and today we are doing it differently. We are joined by a gentleman who wears very many hats, and we have seen him around the market going about his business, and he has even shown us what he exactly does for a living, and he is vying for a seat in this town that is Thika. We want to have a conversation with him so that we know why exactly he is vying and what he intends to do for the people of Thika. My name is Juliet Muthoni, and I hope that by the end of this segment, if you have not subscribed to this channel that is 3T TV, we will have given you a good reason enough to. So let us dive right into it. Habari yako?
Mzuri sana.
Habari ya leo?
Leo kuko salama, kuko sawa na amani iko.
Asanti sana. Sasa nataka tuanze na introduction. Tuambie jina lako na kidogo tell us about your upbringing na mahali umesomea.
Okay, thank you so much. Kwa majina mi naitwa Paul Ng'ang'a Wanjiku. Mimi ni mzaliwa wa Kiang'ombe huku Thika, na mimi ni mtoto, I'm second born in a family of six, Na huku Thika ndiko home, huku nimelelewa huku. Beside kukuwa nimeenda some various primary schools na secondary school. Nimeweza kusoma vizuri na nikapita, niliweza kupita form 4. Nilikuwa nimepata alama ya B plus, B minus, but the cut point for the university by then for males was B plus. By then venye tulikuwa tumezunguka zunguka na madhe kwetu, ni mimi tu nimeweza kusoma mpaka university, na this happened because I got a sponsor. Nikalipiwa huko KU, nimefanya public relations, niko na diploma, na hakuachia hapo, bado nimeenda St Paul's University, niko na Bachelor of Business Administration Management, nika specialize na accounts na finance zikiwa double majors. After kupata hiyo ndivyo nilikuja hapa Thika na nikaanza hawking 2014. Yes.
You are a second born in a family of six, eh? Na ulienda into six, you went to six primary schools. Hebu tupatie kidogo tu about your upbringing. Mbona ilikuja ikakuwa hivyo?
One of the thing is this, naweza sema mimi ni mtoto wa single mother, na nyinyi mnajua vyenye single mothers hung'ang'ana. Kwa hizi mimi nimesomea zaidi ya shule tano. Nimesomea Naivasha DEB, nimesomea Munyo, nimesomea Kimende, na hii ni ile mahali mama yangu alikuwa anapata kazi. Na sana sana hizo shule zote nimesema, by then she was working kwa hizi farms za Naivasha, za maua, na she was a casual laborer. Sasa ni pale kwa sababu they don't want to absorb her kama permanent, ukifanya kazi miezi 6 wanakataa kurenew, kwa sababu nao renewing ama kuajiriwa kama permanent, it comes with a cost. That way tuliweza kuzunguka. The only place I could say comfortable was able to settle ni hapa nilipata sponsor, that place inaitangwa Escarpment, na si mtu wetu, ni mtu tu alijitolea akanisomesha for 4 years, na niye alinilipia diploma ya PR for 2 years, na akanisomesha university for 4 years.
Sasa hebu tueleze before we dive into the mambo ya ubunge, what is it that you do?
Okay, let me take you back. Eh? So when I cleared university, that it was in year 2010, I had a lot of hopes ya kutafuta kazi. Nilikuwa na degree, na sasa degree, you know, you could walk with your shoulder high. Before I was humbled by life. Eh? Sasa hapo ndipo ulipata hata kama uko na degree na diploma unaulizwa, "Who do you know?" Na nilihustle, nikahustle, nikatafuta until 2014, that was March 27, then I gave up. Nikaona sasa hakuna haja nitafute kazi. I can look for something which I can be able to do nikitafuta kazi. And then how I ended up as a hawker. Yes, and that is what I do until today.
Since 2014 until now.
Until now.
Awesome. Sasa the reason why we came looking for you is because you're vying for a seat come next election. Please tell us what seat you're vying for.
Thank you so much. That a nice question. Watu wa Thika, kwa unyenyekevu naomba kiti ya mbunge Thika Town constituency. That is the seat I'm vying for.
Awesome. Member of Parliament Thika, you're vying as an independent candidate. As a first-time candidate, hebu tueleze how has it been and why did you decide to vie?
One of the thing, the reason why I decided to vie for Thika parliamentary seat is that sisi watu tumesoma, there is no representation. Wa youths hakuna kazi, na we have been lied all over that ukisoma utapata kazi. But one of the thing is this: if elected as a member of parliament for Thika, I will go and put on legislature which says that as long as umesoma na you have tried your best, the government should give you some stipend which should help you, because I'm one of those 100,000 who have been tarmacking until the time I started hawking. There is still hope Because nobody is talking about education, nobody is talking about the 50,000 plus graduate which are happening every year in our country. The employment rate is less than 8%. So what are these? What are we supposed to do? Where are the funding? There are remaining very few days to election, and I can't say it has been easy. Currently, I don't have anybody sponsoring me, and about 35 days to election, that's the first I have been able so far to put 20 posters. I have been really put down. Okay, I have supporters. I have a support base. The people I have been talking to. Sasa hii maneno ya kupata posters, hapo ndipo kuna ugumu kidogo. Mi nimeelezea background na si kusema sikuwa nimejipanga. Nilikuwa nimejipanga until the IEBC came with some kind of requirement ya IDs na photocopy. It took a chunk, a lot of money, which eat up at hata zile pesa nilikuwa nimeprepare for posters. Yes.
But you did well. You managed to get to the ballot. Now, we need to give credit where it's due. The incumbent member of parliament has done quite a lot. What specifically will Kawanjiku do if the people of Thika give you the mandate to become their next member of parliament?
Yes, I would like to appreciate what Mheshimiwa Wanjiku and wish him well. Yeah, we are good friends. Eh? So what I'll be able to do for Thika, the first thing as a member of parliament here in Thika is ni kuhakikisha hawa vijana wako na kazi, na wale kama hawa mechanic ama hawa wamama wa soko, tunaweza tengeneza soko huko. Hawa mechanic nasikiaga kuna kesi kidogo hapa, hiyo tunasuluhisha. As a member of parliament, then I will be able to push up a certain percentage. Ni boost gani mimi naweza pata? Kwanza, the CDF about 15%, hiyo tutaiweka kwa account, na hiyo ndio tutapea hawa wanabiashara dogo dogo, hawa mechanic, hawa mama wa soko. I genuinely believe in that. I have been one of them. I have been here na sisi tukipewa pesa, kwa sababu tunachukuaga mpaka kwa mashylock, hatupotei. These are genuine people na pesa iko, na hiyo pesa ndivyo nitakuwa naitumia kama mbunge wa Thika. Then hii issue ingine ni issue ya shule. We just have one major technical college hapa, hii ya Thika Technical, na Thika has an advantage, inakujaga watoto wengi sana. So if we can be able to have several, the student here, they have been able to, wale wa student wanasomea hapa wameweza kutuletea biashara mingi mzuri sana. Huku nitaweka CCTV, security itakuwa sawa, maji pande ya Kiganjo, kona wano na huko Makongo, hiyo mimi nitahakikisha. My main aim is this: Beside offering employment opportunities or funding hawa wanabiashara kidogo kidogo, of which we will be able to do with the CDF. Mambo ya security, maji itakuwa sawa, shule mumeona vyenye kumekuwa huko Makongeni. The population is so big. They are mushrooming private schools hapo. Na you may not be able to afford that. When I am elected as a member of parliament come 9th August, nitahakikisha we construct at least 7 public primary schools na at least 3 public secondary schools, kwa sababu hawa watoto wetu ni wengi na we need to solve that now as we also solve hii case ya financing na jobs.
Umeongea kuhusu education, eh?
Yes.
And seeing to it that wewe umesoma, si ati haujasoma, and you are a hawker.
Mimi nimesoma. Yes.
We've been having a discussion all over, hata nationally, mambo ya madegree and all that. What would you say about that, about mambo ya masomo and leadership?
One of the thing is this, you cannot elect ama uchague mtu hajasoma aende kwa bunge ama aende kwa county kutengeneza sheria. Huyo mtu anaelewa nini? Beside, unastahili kukuwa na kitu basic. Yes, uongozi, unaweza sema mambo ya uongozi na masomo ni different, lakini hizo zinastahili kuambatana.
Kwa sababu kama uko na degree, uko na diploma yako, si upotelee. Hauwezi kuwa na kiongozi ambaye yeye hajasoma na you na expect yeye aweze kuandika sheria. Ataandika sheria gani? Ataweza aje kufuatilia ile miradi iko huku chini? Ni mtu akiletewa 10 million before a question, akiambiwa hii ni miscellaneous, ana sign tu. Ukimwambia we are expecting this budget, this is miscellaneous income, this is miscellaneous expenditure, what do you define by miscellaneous? Kazi yake ni kusaini tu. Hivyo ndivyo pesa yenu itapotea, kwa sababu haelewi hata jina miscellaneous.
Awesome. Sasa Thika has five wards, eh?
Yes.
It's a big constituency that has five wards. What specifically does your manifesto say around bringing development in those five wards?
Okay, Thika have five wards. The most populous one is Kameno, with the current voters and exceeding 57,000, which is followed by Township, with the voters wako about 33, followed by Hospital. Kuna hii Gatuanyaga is the least with 7,000 voters, na kuna Ngoliba about 10,000. I can be able to tell you that the most neglected, before I reach there, I can also tell you Thika is the largest in terms of population in Kiambu. We have close to 162,000 voters. Eh? It's the biggest if you compare to any other constituency. Na huku ndiko pesa ya Kiambu hutoka. One of the things which I'll be able to say about development ni huku pande ya Makongeni, we need public schools there. Gatuanyaga inahitaji, hii ni mambo ya agriculture, because most parts za Gatuanyaga na Ngoliba, they are sparsely populated, eh? Huko watu si wengi na wanahitaji barabara za kuweza kufikisha mizigo yao. Hospital wards, we need mambo yake ni barabara. Iki you combine hospital ward na Thika Township, huko kunahitaji maji. Huku tuko karne ya 21, unapata mtu amebeba maji, hii mambo ya punda kuuza maji, we need to solve that. Insecurity is paramount. We cannot be able to develop Thika if we don't have enough security. I would like to empower our police with, I will be able to go and negotiate with the necessary ministries of how we can get an extra gari za kadhaa za polisi. Tunaweza tafutia kama ni hii Ngoingwa police post. The Ngoingwa is growing very fast. Hii mambo ingine ya mahali kama Kiandutu, that's a place we can be able to develop. We can be able to come up with initiative. Kiandutu and Molo, all those places iko na watu wengi sana. And our people, they have been wamekuwa judged vibaya kwa sababu, na hiyo ni ile shida iko. We go, we sit down with them, we see which kind of initiative. Si kuwaleteaga blanket na unga wakati wa campaign. We go, we sit with them, I have been with them. We can be able to see what to do, empower the youth there, provide clean drinking water, provide free access. Na tukiweza sana, of which I will try to work with the president who will be there, kuna some part hawa watu hawajapata title. Then that's what I'll be able to develop Thika with.
Sawa, Bwana Paul. Sasa as we come to the conclusion of this discussion, ni nini ungetaka kuambia watu wa Thika?
Okay, thank you so much. Kwanza nataka kushukuru watu wa 3T for this platform. This is my first platform. I really appreciated that. The second thing, mimi nimekuja kuwaomba watu wa Thika. The way mumeniona nang'ang'ana kivyangu. Nimejaribu kutoa posters hata zimezidikana. Because so far with 33, about 35 days to election, I've only done 20 posters. I would really appreciate that if you are there, you are watching. Ukiguzwa kidogo unaweza ni support. I won't tell you zile utanipe. Unaweza kuwa bado uko na kagari hapa utumii, tunaweza ng'ang'ana ng'ang'ana tupate fuel. We consolidate what we have here. Na furthermore, mtokezee on 9th August, mpigie Paul Ng'ang'a Wanjiku kura. Niko kwa ballot second from hapo chini Na nitashukuru sana. So if you have any kind of a support, please pass it to the three team. Itanifikia. You can also contact them. Their contacts are there. You assist with a poster one or two, pengine kagari, tutashukuru sana. Whichever kind of support utanipe, nitashukuru. Na ile support kwanza naweza taka sana ni ya kunisupport na maombi. Then ikifika wakati wa kura, Paul Ng'ang'a Wanjiku aka Kawanjiku, Team Hoka, cheza kama wewe. Thanks so much.
Sawa sawa, asante sana Paul. We wish you all the best. Na ukipata kiti, we will be back ndio utueleze sasa mikakati iko aje.
You will meet me in the office.
I like that. Thank you.
Yes. Thank you.
So, ladies and gentlemen, that was Paul Ng'ang'a Wanjiku, who is vying to be the next Member of Parliament of Thika. My name is Juliet Muthoni. You're most definitely watching a 3T TV, where we are telling the Thika story as it is. Until next time, take care.